Okay, karibu tena kwenye channel. Hii ni sauti ya Techolic au unaweza ukaniita Sebagram. Okay, leo sasa naenda kuonyesha super admin features kwenye Sellova ambayo ni our marketing platform kutoka Tangaza Promos. Na sasa leo naenda kuonyesha kwenye simu tofauti na nilivyokuonyesha last time, ni kuonyesha kwenye PC ambayo inaonekana moja kwa moja. Naingia Chrome na hapa nimesha login na hapa sasa kwenye seller dashboard hapo unaweza ukaona taarifa zote kuhusiana na hiyo akaunti yako, na kwa sababu hii ni akaunti ya super admin, ina maana kwenye seller dashboard unakuwa unaona takwimu za duka zima, duka lako lote la mtandaoni au e-commerce, ya unaweza ukaita hivyo pia online store, whatever you name it. Okay, hapa tunaweza kuona total products kwa mbili, total sale 0, customer 0, visitor 4, orders 0 0 0. Okay, kwa sababu hii akaunti ni mpya ndo maana vitu vingi unaona 0 0, na hata product zenyewe tumeadd mbili tu. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeadd product nyingi, takwimu kidogo zitakuwa zimejipost na zitakuwa zimesogea. Okay, kwa nishamwongeaji sana, twende moja kwa moja kwenye kuna sehemu ya customer panel hapo kwenye upande wa dashboard, ama kwenye customer panel unakuwa unaona my referrals, referral ambao umepata kupitia hii system, pia my coupon, coupon ambazo unazo, my wishlist, wishlist ambazo unazo, my digital product, product ambazo unazo. Kwa hiyo kwenye e-commerce unaweza ukauza hata digital products. Digital product inamaanisha yale ma PDF, ma ebooks, zile vitu ambavyo vya kudownload. Okay, kuna gift cards, kuna purchase order. Sasa na hivi hapa ni moja kati ya vitu muhimu sana na vitu ambavyo vinaleta utofauti mkubwa sana wa Sellova na platform zingine huko outside, kwa sababu Sellova ina hizi features ambazo kwa mfano gift cards. Huu ni msimu wa sikukuu, unaweza ukawa umeandalia wateja wako gift cards, wakija huko wanapata ofa ambayo pia itakuboost wewe kwenye mauzo. Alafu pia kuna features nyingine hapo ya coupons, coupons kwa ajili ya kuwapa discount wale wateja wako. Una wateja ambao labda tuseme wametoka katika stream ya aina fulani, labda tuseme labda subscribers wako, ukawatengezea coupon inaitwa subscribers, then wakaja huko wakawa wanapata discount. Umeona, coupon na gift card zina utofauti mdogo sana. Lakini gift card mara nyingi huwaga ni physical, lakini coupon inakuwaga tu ni kama password fulani. Then pia unaweza ukawa unampata referral pia kwa kutumia huu mfumo ambao ni kitu tofauti sana na hizo platform zingine huko outside. Okay, sasa pia kuna upande wa followers ambao unaweza ukaona watu ambao wamefollow duka lako, ambao watu ambao wanafuatilia duka lako, hapo unaweza ukaona follow seller history. Sasa ukija hapo kwenye upande wa system hapa sipozungumzia sana kwa sababu nilikwambia kwamba kuna akaunti za aina tatu. Umeona, kuna akaunti za aina tatu, kuna admin, kuna spa, kuna white label, ambao white label kwenye hii feature ya system anakuwa anaweza kufanya na vitu vingi sana, yani ku customize labda color, yani full customization ya e-commerce inakuwa inafanyika hapo kwenye system. Ngoja nikupitishe kidogo uweze ukaona. Kwa mfano umeona system hapo, system setting. Okay, kwenye system setting unaweza ukaseti email template kwa ajili ya kufanya email marketing. Humo email marketing pia inapatikana SMS kama unavyoona SMS template. Pia unaweza ukaset company information, na ukishaset company information inakuwa inakusaidia pia hata kwenye zile workflow na automation za invoice zinakuwa zina. Pia kuna Google Map API ambao unaweka ile API za Google Map kwa ajili ya watu ambao wanataka waje kufuata mzigo dukani, unaona wanakuwa wanakuja direct kwa kupitia Google Map. Pia kuna Google Captcha kwa ajili ya, nadhani wengi mnafahamu Google Captcha kwa ajili ya nani, yani kujiprotect na spam na robots. Pia kuna analytics. Ngoja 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 niwashe do not disturb mwanamke. Okay, tuendelee. Kuna social configuration ambao una set zile social media zako, umeona. Kwa hiyo ukiwa na product huko unaweza ukashare kwenye direct kwenye social media, unaelewa eh, au ukazishare kule, inakuwa simple kwa sababu ya social configuration. Maintenance, hii ni sehemu ambayo ya kufanya maintenance. Kuna about na updates, kuna module managers, kuna homepage SEO setup.
Kwa hiyo pia ile homepage yako unaweza ukaiseti ukaioptimize kwa yani search SEO ni search engine optimization, ukaoptimize ile page iweze kuonekana kiurahisi kwenye search engine kama Google, Bing na huyu you name. Okay. Kuna push notification setup, pia notification unaweza ukazi set hapo. Okay. Leo nitaenda haraka kidogo mradi niweze kuonyesha kila moja ya features, lakini all in all hizi features nitakuja kuzizungumzia in depth moja baada ya nyingine kwenye video ambazo zitafuata. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe kusubscribe mradi usipitwe na haya madini. Pia kuna sehemu ya payment gateways, ambao hii sehemu ya payment gateways tunaweza kuona hapa tume set payment gateway ya cash on delivery, yani mtu analipia baada ya kupokea mzigo. Lakini tukija hapa kwenye global configuration utaona kuna API kibao, yani ni wewe tu ushindwe kuwauzia wateja wako. Umeona, kuna wallet, kuna PayPal, kuna Stripe, kuna Paystack, kuna Lazapay, you name it, yani na list inaendelea. Umeona? Kwa hiyo hizo zote unaweza ukaziseti hizo, na hapa chini unaweza ukaseti seller to sellers payment gateway, kwamba hawa wauzaji waweze pia kuuziana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu na hii hapa ipo kwenye ile account ya I mean account ya white label, ambao white label ni wewe ambao sasa unataka umiliki application ya marketplace, application kama Jiji, application kama yeah, application kama Kupatana. Kwa hiyo unakuwa una set vitu kama hivi. Kija huku chini kwenye tulishia wapi? Okay, tulishia kwenye payment gateways. Okay, kuna sehemu pia ya setup, kufanya setting na ya ambao unaweza ukaset language setting, ukaset currency zile, ukaset location. Pia kuna sehemu ya VAT ambao unaweza ukaweka VAT na tax zote hapa unapokuwa unaziweka hapo. Kwa mfano hapa kuna ile tax za IGST ambazo rate zake bwana hazijawekwa. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo, kwa mfano ile tax ya 18% ile ya online, unaweza hapo ukaja ukaandika tax ukaweka hapa 18%, ukatia tick active then ukasave. Kwa hiyo zile tax zikawa automatically zinakatwa kwenye kila mtu anapofanya malipo. Pia kuna sehemu ya backup, unaweza uka backup vitu vyako wakati labda unafanya maintenance ya system. Pia unaweza uka backup kwa ajili ya security, unaelewa. Pia kuna sehemu ya file storage ambayo hapo unakuwa una upload vitu vyako vyote, yale makamini, yale mapicha, mavideo yote yale ambao unakuwa unakuja kutumia kwenye kulist products zako. Pia kuna sehemu ya content. Moja kati ya features nzuri sana na features ya kipekee ya Sellova Marketplace Platform ni hii hapa blog. Blog unaweza ukaandika blog hapo, pia unaweza ukaset blog category. Pia kuna contact request ambao unaweza ukaset hizo contact mail list, mail sasa zinakuwepo hapo. Pia kuna admin report ambao unapata report ya vitu vyote kuanzia keyword search. Yani ningesema keyword search inamaanisha watu wamekutafutaje kwenye hizi search engine za Google, umeona, Bing na you name it. Kwa hiyo watu wamekutafutaje, wamekupataje, wamekupata kwa keyword gani, walitafuta kitu gani mpaka wakakupata. Na pia tunaona visitors hapo ambao tunaweza kuona watu ambao walitembelea hii e-commerce yetu. Na pia tunaweza kuona in-house product sale, yani products zile ambazo zimeuzika hapo hapo dukani. Pia kuna product stock, yani stock ni tuseme kama store yani ya product zako. Kwa hiyo unaweza kuona hapo stock yako kwamba zimebaki bidhaa ngapi na ngapi zimeshauzika. Okay, sawa. Sasa hapo kuna sehemu pia ya wish list, unaweza ukaona bidhaa ambazo zimewekwa kwenye wish list, yani bidhaa ambazo zinapendwa ndio unakuwa unaweza ukaziona pia hapo. Pia tunaweza kuona wallet recharge history, history ya kuongeza hela kwenye account yako. Pia unaweza kuona top customer, wateja ambao wananunua sana. Kwa hiyo na ukishajua wateja ambao wananunua sana, hawa ni wateja ambao wa kuwaweka kwenye I mean, ya kuwahifadhi, umeona, ni wateja kuwakia sana. Kwa hiyo sasa pia unaweza ukawapa coupons au top customers, kwa sababu utawaona, kwa unaweza ukawasiliana nao ukawapa hizo coupons, ukawapa labda gift card, zawadi, umeona hivyo, mradi wa maintain kuwanacha, wanasema kwa lugha ya kimarket, wanacha mradi waendelee kuwa familia ya biashara yako. Pia tunaweza kuona hapa top selling customers, sorry, top selling, yani zile bidhaa ambazo zinauzika Sana. Pia tunaweza kuona order zote, tunaweza kuona payment, tunaweza kuona review, product review, ile product review watu wanasemaje kuhusiana na product zetu. Pia kuna company review, hiyo ni ya kampuni kiujumla, yani watu wanazungumziaje kuhusiana na duka lako you know? Yeah. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu muhimu na vitu ambavyo ni vya kipekee. Kwa mfano ukishakuwa na hizo company review, unaweza ukachapisha kwenye mitandao yako ya kijamii ukaendelea kupata wateja zaidi, kwa sababu hiyo ni kama testimonials au ushahidi kwamba wewe ni biashara yako imenyooka, kwamba watu wanafurahia biashara yako. Sasa niishia kwenye review I think, eh. Mtanisamehe kwa sababu mimi na matatizo ya kusahau sahau, lakini natumaini tunaenda sawa. Yani kwa hapa admin report nakumbuka sasa. Okay, kuna seller wise sell, yani zile ambazo wale wauzaji ambao wanauza sana, na pia kuna yeah, okay, kuna top sellers na kuna seller wise sell. Okay, top sellers ni wale wauzaji ambao wameuza sana. Okay, kuna pia support tickets. Kwenye support tickets kama nilivyozungumzia awali, support tickets nilizungumzia kwenye video ambayo iliyopita, ndio kidogo. Yeah, kwenye biashara kuna changamoto nyingi. Sasa kuna hizi changamoto waga zinatokea, pengine labda mteja akauziwa bidhaa haijakaa sana, au siku hiyo hiyo tu ameuziwa imeharibika, shaelewa. Sasa support ticket ndo jinsi namna mteja anaweza kufikisha malalamiko yake na akashughulikiwa. Wao ndo unakuwa na set hapo hiyo system nzima ya malalamiko na namna ya ku handle malalamiko ya wateja, na moja kati ya kitu ambacho kitalinda brand reputation yao, namna ambavyo utaweza kuyahandle hayo malalamiko ya wateja vizuri, namna pia ambavyo brand yako itakuwa inatajwa sana na pia itakuwa inakuwa sana. Pia kuna activity log or activity logs, kwa hiyo unaweza ukaona what logins zile logs zote unakuwa unaziona hapo. Kwa hiyo unakuwa unajua nani aliingia na aliingia muda gani, alitoka saa ngapi. Hii ni kwa sellers, sio kwa wateja. Okay, pia tunaweza kuona visitor setup no ignore IP. Hapa tunaweza kuona ignore IP. Ignore IP. Sasa kuna wale labda tuseme wateja ambao ni wasumbufu au sellers ambao unataka kuwa block kwenye hii system, kwa hiyo unakuwa unatia tu IP address zao, kwa hiyo unakuwa utawaona tena. Pia kuna kipande cha finance hapo. Kwenye finance hapa tuna section ya account, tuna section ya wallet management, tuna section ya my wallet, ambao tukija kwenye account hapo tunaweza ukaona kuna benki account ambao unaweza ukaintegrate na benki yako. Kwa hiyo unapokuwa unauza na nini, hizi profit zote unaweza ukawa unaenda kutoa kwenye benki yako moja kwa moja. Sawa. Na pia kuna income, yani kiasi gani unaingiza. Kuna expenses pia unaweza ukaona unatumia gharama gani kwenye I mean, sio kutangaza, I mean, kwenye biashara yako kiujumla, expenses zako ni zipi, kwa sababu kuna income na kuna expenses, kwa hiyo profit inakuwa inajulikana. Na hapo kama unavyoona kuna kipande pia cha profit ambapo ni faida. Profit wote tunajua ni faida, kwa hiyo unakuwa unaona faida gani ambayo unatengeneza kwa wiki, kwa mwezi, kwa siku, vyote unakuwa unaona. Pia kuna sehemu ya transaction, miamala yote unakuwa unaiona. Kuna pia sehemu ya statement, pia unakuwa unapata statement. Pia kuna wallet management, ambao wallet management kuna online recharge, bank recharge. Hapa nimeingia sehemu ya kuseti benki account, bonyeza hapo bahati mbaya. Ngoja turudi, tulikuwa kwenye finance, yeah, hapo sasa tunaingia hapo kwenye wallet management, ambapo kwenye wallet management kuna hizi features za online recharge, kuna bank recharge, kuna offline recharge, kuna wallet set, kuna withdrawal request. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa unataka kuweka hela au labda kufanya zile back SMS na nini. Kwa hiyo sasa unaweza uka recharge kwa kutumia online, unaweza ku recharge kwa kutumia benki, unaweza ukafanya ile offline recharge pia, ni wewe tu. Pia kuna wallet setting na pia unaweza ukaona withdrawal request za sellers wako ambao wanataka watoe hela. Sasa hapa pia kuna my wallet, ambao kwenye wallet yako sasa hapo unaweza ukaona transaction ambazo umefanya. Pia ukitaka withdraw kuna hiyo sehemu ya ku withdraw, kwa hiyo unaweza uka withdraw hela yako kwa kutumia pia benki cards au njia nyingine tofauti tofauti. Na moja kati ya features ambao naikubali kinoma noma, moja kati ya section ambao naikubali kinoma noma Hii hapa wanaita promotion, na kwenye promotion kuna upande wa unyama sana unaitwa market. Okay? Kama mnafahamu, marketing ni moja kati ya kitu muhimu sana kwenye biashara, tuseme kama oxygen ya biashara yako. Biashara usipokuwa na marketing utaishia kujiuzia mwenyewe, na marketplace nyingi sana huko outside zinakuwa zina mfumo. Kwa hiyo unakuta unatumia nguvu nyingi sana lakini au unatumia nguvu nyingi sana lakini scale yako inakuwa ni ndogo sana. Sasa hapa kwenye marketing kuna flash deals ambao hapo unakuwa una seti zile product ambazo zinauzika kwa haraka. Kwa nini sasa useti hizo? Kwa sababu zinauzika kwa haraka, ziwe zinaonekana kwa haraka, mradi ku increase sales yako, ku boost sales yako. Pia kuna sehemu ya coupon, coupon nishaelezea, na pia kuna sehemu ya new user zone. New user zone ni sehemu ambayo mteja akiingia kwa mara ya kwanza anaona kukutana na nini, na anakutana na product gani, ndo una set hapo mteja yule mpya una set hapo. Na hii ina tofauti kidogo na flash deal. Flash deals wanaona wateja wote, lakini kwenye new user zone ni wale wateja ambao wapya watakuwa nao. Okay, kuna sehemu ya newsletter kwa ajili ya kufanya zile email marketing, unaandika zile newsletter na nini, unakuwa unawasiliana na wateja wako kwa namna hiyo. Pia kuna sehemu ya bulk SMS ambayo pia hii huduma pia si tunatoa bulk SMS, ndio maana tumekuwekea huku. Na kama unahitaji Send ID unaweza kupata Send ID ndani ya siku 4 tu unapata Send ID na kwa bei rahisi sana. Kama unahitaji huduma ya bulk SMS ni cheki, nitakupa information kuhusiana na bulk SMS na namna gani unaweza kuipata kwa haraka na kwa urahisi. Sasa okay, sasa hapa pia kuna bulk SMS. Ushafanya biashara na wateja wengi, ushanielewa, una subscribers, kuna followers, una wateja. Sasa una product mpya, unataka wateja wako wajue kwamba una product mpya, na bulk SMS ni njia rahisi sana ya kuwasiliana nao, kwa sababu bulk SMS ina open rate ya 98%. Kwa hiyo sasa unapokuwa na hii e-commerce marketing platform unaweza ukafanya bulk SMS watumia wale wateja wako kwamba bana, mzigo mpya umeingia, kwa wakaja huko wakawa pata hizo wakaja huko wakanunua wakaangalia huo mzigo mpya ambao umeingia. Pia kuna subscribers, watu ambao wanafuatilia duka lako. Kuna referral code setup pia na kuset zile referral codes kwa zile biashara ambazo ziko based on madalali, au unakuta sio lazima ziwe based on madalali. Tuseme kwa mfano biashara zile za wanazihitaji, kwa mfano biashara za hardware mara nyingi huwaga zina madalali sana. Kwa wale madalali unaweza ukawatengenezea code zile wanaita referral codes, then wakaa akiuza kupitia ile linki wanakuwa wanapata commission kupitia linki ambao ya referral wanakuwa wanapata commission. Na hii moja kwa moja, haina haja ya kwamba yeye akishauza aje akufuate yeye aanze kukuuliza bana, ganji yangu ipo wapi? Ah, hii ni moja kwa moja, yani kwamba akiuza huko popote alipo, akiuza hela percent yake inakuwa inakatwa, na hapo ndo sehemu ambako una set hiyo percent. Pia kuna marketing setting, marketing kiujumla unafanya hapo. Pia kuna sehemu ya gift card. Ngoja kwanza tuingie hapo marketing setting uweze kupaona. Okay. Yeah, ambao kwenye marketing setting unaweza una set sasa hizo link za bulk SMS na newsletter. Okay, tushamalizana na kwenye marketing, kuna list ya gift card ambao hapo una set zile gift card zako zote, na pia kuna sehemu ya product management ambao kwenye product management hapo unaweza kadi product category, product brand, product attribute, product unit, categories. Nadhani wote mnafahamu product brand. Kwa mfano una duka la nguo, unauza pia bidhaa ambazo za brand zile, kwa mfano Gucci, Versace, umeona kazisetia pia brand bana Gucci, za Gucci hizi hapa, product za Gucci, product za Versace hizi hapa, product za Nike hizi hapa. Kwa hiyo ukawarahisishia wateja wako namna ya kupata hizo product na namna ya kuzitafuta pia kwenye e-commerce yako. Pia kuna attribute. Attribute ndio zile tuseme labda uzito, yani rangi, ndio hizo attribute. Sasa unaweza pia ukaziseti. Kwa hiyo mteja anapokuwa ananunua bidhaa anaweza akachagua mimi nataka rangi fulani, akachagua rangi yake pale, then biashara ikaendelea. Okay, pia unaweza ku add new product, unasema add new product, unasema Product list na kuna sehemu ya bulk product upload. Bulk product upload, sasa una bidhaa nyingi, unaelewa eh? Una bidhaa nyingi unataka uzi upload kwa pamoja, unaingia sehemu ya bulk product upload, ambao hapo unaweka zile CSV file. Ukiweka hiyo by single button, unakuwa product zako zote zimeambatishwa, yani few click tu unakuwa umeendesha product zako zote. Usijali kwa sababu vyote hivi ambavyo navielezea tutaenda kuingia in depth kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo cha muhimu ni kusubscribe na like video hii, mradi algorithm inaweza kuipush kwa users wengine wa YouTube. Okay. Sasa kuna recent view configuration, kuna in-house product list zile ambazo zipo dukani. Sasa kuna review na moja kati ya features ya kipekee, moja kati ya features muhimu sana, product review. Sasa hapo wateja wanaweza wakatoa maoni kuhusiana na bidhaa ambayo wanayouza, wakairate ile bidhaa labda kuipa nyota 4, nyota 5. Alafu pia kuna company review, yani duka zima lile kulipa review kwamba bana, hili duka linauza product nzuri na nini hivyo, wakaipa labda 5 star, 4 star, whatever. Sasa pia kuna review setting, alafu kuna my product review. Kwa hiyo hapo unaweza ka set namna review ambavyo inapokelewa na nini. Then kuna upande wa shipping. Okay, shipping. Okay, sasa kwa maduka ambayo yanafanya deliver, najua most 99% inafanya deliver. Sasa hapo unaweza ukaset carriers. Carriers ni wale watu ambao wanabeba mzigo, zile kampuni ambazo zina deal na delivery, ukaseti pale labda Bolt wale au wale wanaitwa whatever, mnawafahamu. Lakini sasa unaweza ukaseti hapo na ukaseti shipping rate zao. Ina maana mteja anapokuwa anaagiza ile bidhaa kwa delivery, kwa sababu shipping rates zinakuwepo, anakuwa anajua kabisa itamcost shilingi ngapi kwenye delivery. Na pia kwa zile yale maduka ambayo yana centers nyingi, unaweza ukaset pick up location. Kwa mfano duka lako lipo hapa Tanzania, I mean hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini unafanya biashara na watu wa mikoa. Kwa kwenye labda tuseme kwenye mkoa wa Mbeya unaweza ukaset pick up location, sehemu ambao watu wanachukulia mizigo. Kwa mfano unaweza ukaweka labda Mwanjelwa pale ukaweka, kwa Iringa pia ukaweka sehemu. Kwa hiyo pick up location pia unaweza ukaziseti. Mteja anapokuwa anafanya delivery, mteja wa mkoa huo anakuwa anaona wapi ni mahali pa kupokea mzigo wake. Umeona? Pia kuna shipping order, order ambazo zinasafirishwa. Pia shipping setting pia unaweza ukaseti hapo. Kuna media management, kuna nilichanganya kule kuambia sehemu ya file, kuna file management ikasema ni sehemu ambako unaweza kuupload vitu vyako. I'm sorry for that. Ila sehemu yenyewe ni hii hapa ya media management ndio ambao unaweza ukaupload hapo. Pia unaweza ukaona all uploaded files, so zile picha za product ni zote unakuwa. Alafu pia kuna sehemu ya order management ambao hapo kwenye order management, ngoja tuingie kwenye order management ambapo hapa tunaweza kuona in-house orders, yani zile ambazo zimeuzika hapo hapo dukani kwako. Pia tunaweza kuona order zote order, tunaweza kuona delivery process, tunaweza kuona cancel reason, delivery process tunavyoendelea ya mzigo umefika wapi na nini. Pia tunaweza kuona cancel reason, tunaweza ku set up cancel reason, mteja kwa nini ame cancel order, siona. Pia tunaweza kuona track order setting, hapo tunaweza ka track order namna yani setting za order, namna ku track your order. Pia kuna my order, kuna check up, trade manager, kuna one click order complete. Pia unaweza ukaset hiyo features ya one click order complete, yani mteja akibofya tu ana agiza moja kwa moja, kusio na process nyingi labda kwenda kwenye cart na nini. Then kuna refund management. Okay, kama nilivyosema kwamba humu scenario zozote za biashara tumezizingatia. Tunajua kwenye biashara kuna changamoto zinatokea, ama mara refund mara manini, unaelewa. Sasa hapa unaweza ukaseti refund process, unaona, unaweza ukaseti refund process hapa. Pia unaweza ukaona pending refund request, wateja ambao wameomba refund bado ambazo hazijathibitishwa. Pia unaweza kuona ambazo zimethibitishwa, confirmed refund request. Pia unaweza ukaona hapo reason za kurefund, umeona, na reason wewe mwenyewe pia unakuwa unaziset. Pia tunaweza kuona Refund setting ambao hapo unaweza ukaenda set hizo reason na nini. Pia unaweza ukaona my refund request. Sawa. Okay. Sasa hapa kuna front end CMS, front end content management system. Na hii front end content management system ya hapa, hii ni features ambayo inapatikana kwa akaunti za Sellova White Label ambavyo tuta introduce hivi karibuni, tuta launch hivi karibuni, lakini pia kama unahitaji unaweza kuwasiliana nasi tukakupatia, ambayo nilisema unaweza customize full customization ya hiyo marketplace yako au e-commerce yako, ambayo hapo kama unavyoona kuna sehemu ya appearance, kuna sehemu ya kutengeneza page, page builder, kuna sehemu ya form builder. Okay, sitozungumzia sana, hiyo ni issue ya siku nyingine. Okay, na tunakaribia kumaliza hapo. Kuna sehemu ya user management. Ya kwenye user management tunaweza kuona customers hapa, tunaweza kuona all customer, alafu kuna bulk customer upload. Sasa umefanya biashara zako offline au umefanya biashara zako kwenye marketplace zingine, una list ya wateja, unaweza uka-upload list yako ya wateja then ukawa unafanya zile bulk SMS, newsletter, unaona, kuwaamini, kwa revive wateja wako na kuwanurture pia wateja wako waendelee kuwa familia ya biashara yako. Pia kuna sehemu ya customer, oh sorry, kuna sehemu ya human resource ambayo hapa tunaweza kuona staff. Sasa hapa ni kwenye biashara yako, hapo ndani kwenye biashara yako, mimi kwenye duka lako, kwenye ofisi yako, unaelewa. Pia kuna sehemu ya attendance, pia unaweza kaona sellers gani huwa anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi. Attendance report pia unakuwa unaona. Pia unaweza kaseti events, labda kuna kikao cha ofisi unaweza ukaseti hapo. Pia unaweza ukaseti staffs ya ukaseti hao wengine au sellers wako. Pia kuna sehemu ya department ambao hii sehemu ya department ni ambao ukaseti pale labda kwenye promotion. Tunaona huku kuna hizi categories, kwa mfano content, finance, promotion. Yes, hizo ni kama department. Kwa hiyo sasa kwenye hao staff ambao unakuwa na assign humu, unaweza uka assign roles kwamba huyu anafanya bulk SMS, huyu anafanya email marketing, huyu anafanya labda blog, ushanaelewa eh? Sasa na pia ukasetia the department, kwenye department ya marketing unaweza ukaona hapo kuna mtu gani anakuwepo. Kwenye department ile ya reputation unaona ni mtu gani ambaye. Pia kwenye holiday setup unaweza ukaset hapo holiday setup, siku ambayo ya holiday ni watu gani wanakuwepo, mnafunga saa ngapi na hivyo vyote. Pia kuna manage seller ambao hapa unaweza ukaona wauzaji wako au salesman wako ni nini wanafanya. Kwa hiyo unaweza kuona kwanza list yao, na pia unaweza ukaona request seller list, mtu ambaye ameomba awe seller wa bidhaa zako, na pia unaweza ukaona wale ni active seller list, yani sellers ambao hawauzi hapo. Okay, na alafu pia unaweza kuona commission setup zile commission kwamba akiuza product hii anapata pesa fulani, umeona. Pia pricing plans pia unaweza ukaseti hapo. Kwa sasa hapa kwa white label, kwa wale watu ambao wanataka wawe na marketing platform, marketplace platform ni sehemu ambayo una set pricing plan kwa hao sellers kama jiji vile, unaona. Kwa hiyo unakuwa na set tuseme kama jiji au kupatana, unakuwa na set wale users kwamba unakuwa analipa bei gani. Kwa hiyo pia una set zile subscription na pricing plan, alafu pia kuna seller set ambapo hapo unawapa privilege nini na nini ambao wanaweza kafanya. All in all ndo hizo marketing features na features zote za super admin kwenye Sellova. Na hii leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Mbuoni .co.tz ambaye huyu ni mteja wetu, tumemuuzia hii iko. Okay, asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa video mpaka sasa hivi, na imani umeelewa na imani pia Sellova inaenda kubadilisha maisha yako ya e-commerce. Endelea kufuatilia video zangu, subscribe video hii mradi uwe wa kwanza kupata video nyingi kuhusiana na biashara na matangazo kiujumla. Usisahau pia kulike ili mradi kuweza kupush video hii kwa watu zaidi, watu pia wengine waweze kunufaika na mimi.